Of the Lord. And we thank you, King of Glory, because we shall never lack and we always have something to bring to the house of the Lord. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord again. Sasa jitayarishe moyo wako, tega masikio. Watoto wenye tuko tutulie kidogo, because we are going to hear from the Lord himself. Amen. When you see the pastor preaching here, he's not speaking by himself. He's a man who is full of the Holy Spirit, and whatever he brings out, it comes from God himself. Amen.
Amen.
And let's all stand up. Tusimame pamoja. Aya, tumkaribishe our senior pastor kwa makofi mazuri. Piga makofi mpaka nishike style. Aya, asanteni sana.
Amen. Asante, we can have our seats. Yeah. Nawakaribisha wote katika ibada yetu ya siku ya leo. Last Sunday we had a wonderful time with our bishop Dr. O.M. Panka, na baadaye of course baada ya Jumapili over the week tuliweza kwenda pamoja naye kule Eldoret, na yuko salama, ametuma salamu zake kabisa kwa kanisa na natutakia Jumapili nzuri. Mnazipokea? Asante. Kwa hivyo tunaendelea vizuri na nashukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika katika ibada hii. Na kwa uwezo wa Roho wa Mungu leo hii nitaendelea kuzungumza kuhusu jambo ambalo nilizungumza Jumapili moja nyuma ya iliyopita, la Sunday part 1, ambayo nilikuwa naongea kuhusu it is time to take over. It is time to take over. Na hapo ndio nitaendelea kushiriki. And you know when we are talking about taking over, nilisema ya kwamba it seems there are areas in our lives that God has given to us that we need to possess, but it seems we are not keen in possessing what God has legally and rightfully given to us through Jesus Christ. Now, one thing I always like to talk about is the life of the children of Israel in the wilderness. You know, when they were first, before they came to the wilderness, walikuwa katika nchi ya utumwa. Na walipokuwa katika nchi ya utumwa walikuwa wanateseka sana. Na kwa njia hiyo Mungu akasema ya kwamba amesikia kilio chao. Na Bwana baada ya Mungu kusikia kilio chao alifanya nini? Alituma Mwokozi kwa jina lake nani? Musa. Na Mungu alimtuma Musa kuwasaidia wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Na baada ya kutoka katika nchi ya utumwa, sasa wakavuka, wako safarini, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Lengo lao kubwa ilikuwa wafike nchi ya ahadi, mahali ambapo waliambia kwamba ni nchi ambayo inatiririka na maziwa na asali. Kwa hivyo kila mmoja wao ya Waisraeli, they looked forward kuingia katika nchi ya Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Na katika wilderness tuliongea wakati mwingine, walipitia mambo mengi katika safari yao, lakini mambo yote ambayo walikuwa wanayapitia ilikuwa maandalizi ama njia ya kupitia ili waweze kufika katika makusudi ya Mungu maalum ambayo alikuwa ameweka mbele yao. Kwa hivyo maisha katika jangwa haikuwa ni sehemu ambayo Mungu alitaka wasalie kwa miaka. Mungu alitaka wapite tu ili kwamba waweze kufikia what he himself had planned for them. So I want to read from the book of Joshua, chapter number 1. Thank you, Jesus. And our Father, in the name of Jesus, Lord, as we open your word, we thank you because of your Holy Spirit that is going to mightily speak to us. I thank you, Jesus, because you're helping me, Lord, not to speak my very own words, but to speak what the Holy Spirit will give me to speak. Help your people, Lord, to receive this word Help your people, Lord, to believe this word and let this word manifest in their lives. In Jesus' name we pray. Amen. The book of Joshua. Kama uko na Biblia yako, fungua katika kitabu ya Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1, and I will read verses 1 to 4. After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people, the land which I am giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses, from the wilderness and this Lebanon as far as the great river, the river Euphrates, and all the land of Hittites, and the great sea, forward the going down of the sun shall be your territory. And before I go to the points I want to share today, why I've chosen to read from the book of Joshua, nimesema ya kwamba the life of wilderness was not the perfect plan for God for the children of Israel. It was a process that they were passing in so that they may settle into the perfect place that God had prepared to them. Kama the book of Joshua inaanza kwa hii kitabu ya Joshua ni wakati wana wa Israeli sasa wanavuka, wameingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Wako tayari sasa kuvuka waingie into the perfect land that God had prepared to them. And one thing that is happening before waweza kuingia katika nchi ya ahadi, we have one great grave that they encounter before they step into the land of what? Promise. And one of the greatest grave they had to encounter was the grave of Moses. So hapa hivi nani anakufa? Moses dies. Na wakati Musa anakufa, Musa alikuwa ameenda mlimani na akashinda kule. Ni Mungu mwenyewe analeta report, God brings a report, na anakuja kuambia Joshua ya kwamba now my servant Moses is dead. Na hii mambo haitendeki tu kwa sababu ni kiajali. Niseme kidogo, pengine utanielewa. Musa alikuwa amebeba sheria ambayo inaitwa nini? Torati. Na Torati hiyo, kwa sababu alikuwa ameibeba Torati, haingeweza kuingiza wana wa Israeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa hivyo kabla ufike katika nchi ya ahadi, Torati ambayo ni kwa mfano wa Musa ilikuwa ni lazima ifanye namna gani? Ikufe. Bwana Yesu asifiwe. What I'm saying is, before you can step into the fullness of what God has for you, one thing you have to do, the law must die. Bwana Yesu asifiwe. The law, which is the self-ability, what we are calling the Torati, ni self-ability. Bwana Yesu asifiwe. Mbeleni Mungu alisaidia mbeleni, kwa sababu baada ya Joshua kuingia katika nchi ya ahadi, alianza kukabiliana na wafalme, na aliweza kukabiliana na wafalme 31. Na Mungu atuwezeshe in the future tutaangalia wale wafalme 31 ambaye Joshua anakabiliana nao walikuwa ni kina nani, because every king was a depiction of self that Joshua had to deal with before they could step into the land of what? Promise. So the law being a depiction of self-effort, kuwa picha ya juhudi binafsi kabla uweze kukanyaga katika makusudi ya Mungu ambayo ni kamili maishani mwako, hiyo nguvu yako ya binafsi lazima ifanye nini? Ikufe. Your self-effort must die. And when we talk like that, some people in the world, they don't really understand what you're talking about. Bwana Yesu asifiwe. The law ambayo Mungu alimpatia Musa ni Mungu alimpatia kwa kipindi fulani. The Bible says the law was added for a certain period of time because of transgression. And Given until Christ. So wakati unafikia ili waweze kukanyaga kwa makusudi ya Mungu kamili, one thing that has to happen, self-effort has to die. Bwana Yesu asifiwe. So if you have to get going and get moving to take over what God has given to you, what should happen? Self, which is the law, has to die. Umejua watu wengi wanapoishi, unasikia sometimes I hear this statement from people and it looks so nice. You have to believe in yourself. Maisikia watu wakisema namna hivyo. You have to believe in yourself. You know that statement is anti-gospel. You have to believe in yourself. In other words, wewe mwenyewe jiamini. But for us, we don't believe in ourselves. We believe in God. Because we understand that by myself I can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. I must die. The Bible says in the book of Galatians, chapter 2, verses 22, that I am crucified with Christ. I no longer live. The word is I, self, I no longer live, but Christ lives in me. And the life I live in flesh, I live by the faith of the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, we don't believe in ourselves. We do what? We believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati unakuja kwa Yesu ili ya kwamba uanze kutembea katika makusudi yake kamili, lazima ule ubinafsi wa kujiamini mwenyewe ukufe ili ya kwamba uanze kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu. Umejua katika maisha yetu ya kawaida kama wanadamu, watoto, vijana ama wanaume, ikifikia wakati wewe mwenyewe unaanza unajichukulia nyumba, unaanza kuishi peke yako, unasema namna gani? Sasa umekomaa. Hiyo ni physical world, but in the spiritual world, to be mature is to be more dependent on God than you are dependent on yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa ni kumtegemea Mungu zaidi jinsi unavyojitegemea. Kwa hivyo Musa, kwa sababu alikuwa amebeba sheria, nini inafanyika hapa? Moses has to die. So kaburi la kwanza, ili ya kwamba kama nimesema kwamba it's time to take over the wheel. Yaani wakati sasa wa kuchukua nafasi ya kutembea kwa gurudumu, na hiyo safari ili aanze kusonga mbele, lazima tuwe na kaburi fulani ndani ya maisha yako. Na lile kaburi, ubinafsi has to do what? To die. I, me and myself has to do what? Die. If you ever want to experience God working in your life, you have to die to yourself and say, Lord, I can do nothing by myself. I need you in my life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So many people in their life, they have a tendency of depending on what they can do. And if you could do it, there was no need for you to have a savior in your life. Kama ungekuwa na uwezo wa kufanya wewe mwenyewe, haungekuwa na haja kuwa na mwokozi. Why do you need a savior? Because I have discovered in myself I can do nothing. That is why I need a savior. His name is Jesus. So Moses anafanya nini? Anakufa. And I always like to say like this, the only person who was qualified to come and announce the death of Moses was God himself. Huyu hakuwa mtu mdogo. Moses was a big man. Kwa hiyo habari ya kifo chake ni mtu mkubwa pia alikuwa kuja tangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati wewe unafika wakati unakufa kwa binafsi, Mungu mwenyewe anaingilia katikati na kutangaza, sasa huyu ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote sasa ni nini? Ni mapya. Na hiyo mambo nitarudia tena na tena hapa, sababu ndio lugha ya Biblia. You know, the Bible is all about grace versus law. Human effort versus what God himself can do. That's the message in this Bible. From Genesis, kuna hiyo nguvu ambayo inajaribu kujitegemea na kuna hiyo nguvu ambayo inafanya nini? Inamtegemea Mungu. Always there is a fight in between those two.
Genesis. Tuna hiyo picha. We have Cain, we have Abel. Abel is a picture of grace. And Cain is a picture of what? Law. We have Jacob and Esau. Jacob is a picture of what? Grace. Esau is a picture of what? Law. We have a picture of David and Goliath. David has a picture of what? Grace. Goliath is a picture of what? Law. All the time, there are two things happening in the entire Bible. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome tena mstari hapa. Alafu Mungu anaposema sasa pia kama my servant Moses is dead. Biblia anaambia sasa Mungu anaambia nini? Joshua. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people, the land which I am giving to them. Angalia lugha ambayo anatumia. Kama wewe ni msomi kidogo. Get over, go to this Jordan and the land which I am giving to you, not to the land that I will give to you. Tunaelewana? Kwa nchi ambayo ninawapatia, lakini haisemi kwamba kwa nchi ambayo nitawapatia. Hiyo ni tense mbili tofauti. Si ya kwamba nitawapatia, lakini nimewapatia. Hiyo ndio lugha ambayo Mungu anaongea. Sababu kila wakati Mungu anapozungumza juu ya maisha yako, anazungumza lugha ya imani. Anaongea vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Bwana Yesu asifiwe. So for you to take over in your life, what should you do? You speak things that be not as if they are. That's one point I'm saying. If you want to take over and get moving in your life, what do you do? Speak things that be not as if they are. To the land I am giving to you, not to the land I will give to you. Wacha nisome tena tuangalie kitu kingine pale. Alafu mstari wa tatu niseme kwamba every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. Unaona hiyo lugha pia? Kila mahali ambao na nyayo ya mguu yako itakanyaka, nimewapatia. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi ya kwamba nitawapatia. Inasema namna gani? Nimewapatia. Hiyo ni Mungu anazungumza. I have given to you, as I said to Moses. Alafu anasema from the wilderness and this Lebanon as far as the great river, River Euphrates. Yaani wacha nieleze kidogo. Hao walikuwa wamesimama wangali hawajaingia, wako ng'ambo hii. Lakini wakiwa wamesimama pale, Lebanon ilikuwa mbali sana, hata kwa mtazamo wa macho hawangeweza kuiona Lebanon iko wapi. Lakini Mungu anapozungumza anasema ya kwamba nawapatia jangwa hili mpaka Lebanoni hii, si Lebanoni hiyo. Mnanielewa? For you to take over, you have to speak a language of faith. It's not that that Lebanon, it is this Lebanon, calling things that be not as if they are. Bwana Yesu asifiwe. For you to take over, you have to understand the language of what? Faith. And what is the language of faith? Calling things that be not as if they are. Lakini kwa sababu ya maisha yetu, umejua, tumepitia, tumekorokwa na mafundisho mengi na hali nyingi ya maisha. Wakati mwingi watu wanapotembea katika maisha haya, people don't speak a language of faith. And the Bible says it is impossible to please God without what? Faith. It is impossible to please God without faith. But most of the time, the way we have been trained, the way we speak, we don't speak the language of faith. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki. That is all language of faith. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sababu ni mazoea, si ndio? Mungu atakubariki. That is not the language of faith. What is the language of faith? Mungu amekubariki. Na nimesema kwamba hiyo imeathiri si tu katika mazungumzo yetu. Bwana anasema kwamba how do I know what you believe? I have to hear you sing. I have to hear you pray. The way we pray, The way we sing, the way we speak, it really shows we don't understand what faith is. Na nimesema Bwana, faith is calling things that be not as if they are. If you are singing, Baba naomba ubariki wanao, tunaona tena hiyo si lugha ya nini? Si lugha ya imani. Imani inatambua ya kwamba tayari uko nacho hata kabla haujaona. Kwa hivyo baada ya kusema kwamba nitabarikiwa, nasema kwamba nimebarikiwa. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaimba, imba imani. Nimebarikiwa, niko salama, Yesu nashukuru. Nimebarikiwa, nimebarikiwa, niko salama, Yesu nashukuru. Tunaanza kuimba nini? Imani. Because why? We have not taken over in our life. We have never exercised the faith that God has given to us. Because the Bible says, even if you have little faith as a mustard seed, you can speak to this mountain, move, and it can move. But why are things not moving? Because we have never exercised the faith we have in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, for you to take over, you have to come to that place of realization. Realizing that what I was looking for, now I have found it. Bwana Yesu asifiwe. That's I'm saying another point here. You have to realize, because most Christians, the way they are living in their life, they are always in a pursuit of an elusive thing. Kitu fulani wanatafuta every time. Every Christian is on a journey looking for something without understanding that what they have been looking for, they already have it. But kila wakati, kila Mkristo unaposema, ndugu, nenda wapi? Nenda kutafuta uso wa Bwana. Every time unatafuta, but you end up not getting what you are looking for. Why? Because you are looking for something that you already have. Unless you discover that I have it in Christ Jesus, you will never get it, you will never experience it in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the Israelites, you know what? What were they looking for? They were looking for the land of Canaan. Sasa wame cross over, wamefika Canaan. Were they continuing to look for Canaan? What were they supposed to do now in Canaan? They were supposed now to do what? To possess the land of what? Canaan. But all the Christians are doing, you know, when you receive Jesus, you have arrived. Where you are going, umefanya nini? Umefika. Wakati unaingia katika Kristo, umefika. Jesus is your promised land. Because all the promises of God in Jesus are yes and amen. So all that God was promising in the Old Testament, kila kitu kilitimizwa ndani ya nani? Ya Kristo. So when you arrive in Christ, you have stepped into all the promises of God in your life. Kwa hivyo, what are you supposed to do? Sababu kwangu mimi kama pastor, I get it so weird ya kwamba sometimes we study like the preacher man Solomon. Wakristo kila siku wanatafuta. There is something wrong under the sun. Every Christian, you look at them, they are always looking for something. What are you looking for? If you see a Christian going to the prayer mountain, he's going to look for something. Sindio? What are you looking for? I'm going to look for anointing. I'm going to look for power. What are you looking for? Every Christian is in a pursuit of something. But without realizing that you have it, you will never experience the full plan of God over your life. Bwana Yesu asifiwe. One time when we were studying and we said one of the useless prayers you can ever pray in your life is to ask God to give you what He has already given to you. Maombi bure ambayo unaweza wahi omba maishani mwako ni kuomba Mungu akupatie kile ambacho tayari ameshakupatia katika jina la Yesu.
Na wenzangu waumini wa kanisa hili la The Tabernacle of Grace Church, I believe for these years that I've been preaching to you, you have come to that point of realization. Oh, when I go to Jesus, nilifika. And because I have arrived, the only thing I need to do, my eyes has to be enlightened so that I may discover what I have in Jesus. But if you are a member in this church, baada ya kaa chini ya mafundisho haya, basi ndugu, namna gani? Naendelea kutafuta, utafute uso wa Bwana aombaye kwa siri. Ungali unafanya nini? Unatafuta, utapata kweli. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna wageni hapa. Ninachosema ni kwamba wakati unaingia katika Yesu Kristo, tunawacha kutafuta. Unapoingia katika Yesu Kristo, unatambua kwamba chochote ambacho nilikuwa natafuta kiko ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo badala ya kutafuta, wacha Mungu afungue macho yangu ili nitambue nilicho nacho katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine, kwa nini tunafundisha maneno haya? Kwa sababu katika Kenya hii, Biblia inasema Wakenya wanasema namna gani? How many percentage are Christians here? 80 or 85%. Si ndio? But the 80%, do they really know who they are? That's really now a question I have for the Christians in Kenya. And I'm speaking to the Christians in Kenya. Do they really know what they have? Biblia inasema kwamba wakati wa mwisho mwingine atakuja kusema kwamba Yesu ako mahali fulani. Biblia inasema namna usiende. Because Christians are in a pursuit of God somewhere. Oh, Mungu ako Nakuru, twende. Oh, ako Mombasa, twende. Oh, ako Nyayo Stadium, twende. And in every meeting, every Christian is in a pursuit of something, but never getting what they are looking for. Unless you discover what you have in Christ Jesus, you will languish. You will perish. My people perish for lack of what? Knowledge. Na Biblia inasema kwamba because they have rejected knowledge, Christians don't want to be taught. Bwana Yesu asifiwe. Christians just want to go to a place where unaambia kwamba naona nyota yako ilikuwa imeibwa, na rejesha nyota yako. The Christian like such a kind of teaching. And in KCC, we have such a teachings where people are just pursuing something but never getting it. Every Sunday wanaangushwa chini, watafute lakini hawapati. Usipotambua ya kwamba ulipoingia katika Kristo unacho kila kitu, hata uangushwe mara 20, mara 40, you will perish. Bwana Yesu asifiwe. That's why we have a good news for the people of this area. Stop looking for something that you already have. Christ has given us everything. The Bible says everything that pertains to this life and even to the life that is to come. We have it. His divine power has given us what? Everything. Nguvu yake ya kiungu imetupatia kila kitu. Lakini bado watu hawatambui. So I'm talking about realization. If you have to get it going, you have to realize that I got it in Christ. The four lepers in the book of Kings, mradi ulikuwa umekaa pale pasipo kutambua kwamba there is something they can do. They could have died where they were. Bwana Yesu asifiwe. So what they came and realized, we have to arise and go. Because if we don't go, we may die here. But if we may go, maybe we can live. So why sit we here till we die? They came to a point of realization. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua, knowing. And that realization is like another just word of knowing. Just knowing, having the revelation of who you are. And Paul is praying for the church in Ephesus that the eyes of the understanding being what? Enlightened. Ili waweze kutambua walicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mshirika wa kwetu hapa kanisani na ungali unatafuta, ndugu, Utachoka bure. I told you for a pastor I met somewhere in Malindi. Alikuwa ametokea kule Eldoret. Tangu nizaliwe mimi nimemwona, na kila wakati anatafuta. Tunatafuta ufalme wa Bwana na tunatafuta haki yake. Nilikutana naye Malindi na angali anafanya nini? Sasa nikamuuliza, kama over 30 years mimi nimekuona ukitafuta, mpaka leo hii umekuja Malindi ungali unafanya nini? Hii imani yako haina tumaini. Kama miaka 30 imepita unatafuta na upati, your faith is futile. Wachana na hiyo kabisa, hiyo kitu ni mbaya. Tangu uzaliwe wewe ni kutafuta, ni siku gani utapata? Na Yesu alisema ya kwamba anayetafuta atafanya nini? Anayebisha atafunguliwa. Sasa wewe miaka yako yote unatafuta, natafuta, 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 utapata nini? Lazima utambue ya kwamba wakati uliingia katika Yesu Kristo, ulichokuwa unatafuta ulikipata, na kila kitu kiko ndani ya nani? Ya Kristo. Mwandishi alisema kwamba ukimpata Yesu umepata yote. Eh? Ukimpata Yesu umepata yote. We are just talking in this church. Because some of us, our life is stagnant. We are not moving anywhere because we have not realized what God has for us in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. And God is very clear about his plan over your life. He says, I have a good plan for you. A good plan to give you a future, and this future is to prosper you. He has that plan to prosper you, to make you prosperous in every place you're going. But unless you realize that I have it in Christ Jesus, you will never prosper. Because prosperity is in Jesus Christ. But if we will if you think that prosperity is in your prayer, forget it. Prosperity is in Jesus Christ. If you think that prosperity is in your giving, forget it. Prosperity is in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. You can be a good giver, but unless you come to the knowledge of Jesus Christ, your giving is useless. You can be a good prayer warrior, but unless you discover that everything I have is in Christ Jesus, your prayers are useless. You need to realize that when I have Jesus, I have everything. Bwana Yesu asifiwe. So the Israelites entering Canaan was a landmark of victory. So the first great spiritual necessity was to do what? To recognize that the devil and sin, whether in us or around us, was defeated. Because while they were on their journey, walikuwa wanabishana na maadui. But once stepping there, it was a mark of victory. And a mark of victory inasema, inamaanisha kwamba the enemy has been defeated. They had to recognize, sisi kuwa hapa, Mungu ametushindania, adui amefanya nini? Ameshindwa. And unless you come to recognize that the enemy, the devil in your life has been defeated, still the devil will come and deceive you. And most of us ukiuliza, kwa nini hausongi mbele? Shetani tu ameingilia maisha yangu, amefanya maisha yangu imekwama. Ni kwa sababu ndani ya maisha yako unafikiria shetani angali na power. So if in your mind ukifikiria kwamba shetani angali na power, you will never get moving. Ili ya kwamba usonge mbele, tambua ya kwamba shetani ameshashindwa. Tambua hiyo. Na ubadilishe lugha yako. Yeah? Ubadilishe lugha yako, utambue, kwa sababu kutambua inaanza kwa mawazo. It begins in your mind. Na kitu ambacho kinafanya mawazo yako itambue, maana yake umepokea ufahamu fulani. There is a teaching you have received. There will be no need as your pastor come here every Sunday to teach you these things and you remain the same person as you are. No. We have to decide that enough is enough. I have to get out of this bondage. I have to get moving. I have to understand the enemy has been defeated. You know, one time I saw one person ambaye tulikuwa tunashiriki naye sehemu fulani kwa TV, baada ya kukaa chini mafundisho mazuri chini ya mchungaji ambaye tulikuwa naye, unamuona kwa TV anasimama anatabiriwa uongo. Really?
Can you be a member of this church and still go somewhere so that somebody can prophesy over your life? Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho hao watu watakufanya, watakufanya kuwe maskini kabisa na hao wakuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia, nasema mfano kwa hii maeneo ambayo tuko nayo. Ukiangalia watu ambao kila wakati wanatabiriwa na kila wakati wanaangushwa ni watu gani? Ni watu maskini, si ndio? Na huyo maskini yeye kwa nini anakuwa maskini? Sehemu ya umaskini yake ni kwa sababu anatajirisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa kama wahubiri wengine hapa KCC, kanisa ingejaa kitambo. Kitu liamua kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma. Sisi tutahubiri injili ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuja kunyanyasa watu wa Mungu. Hatuwezi. Kazi yangu ni kusaidia wewe uelewe wewe ni nani katika Yesu Kristo. That is my work as a pastor. Kazi yangu si kuja kunyanyasa ili kwamba nitajirike na wewe uendelee kuwa na shida ndio kila siku kuja kwangu kwa maombi. No. Pengine watu wangali ambao wageni wanauliza, hii church mbona? Wengine wanasema hakuna power kwa sababu hawaoni watu wakianguka. My work si kuangusha chini, kisha kuangusha chini alafu si utaamuka tu. Sababu kwa kazi nyingine watu wanaangushwa chini kabisa, wanazungushwa wanaanguka chini, lakini akiamka bado ni maskini yule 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 baada ya kuanguka chini. Kazi yetu hapa si kuangusha watu chini. Kazi yetu kupatia ufahamu wa neno la Mungu ili kwamba wewe mwenyewe uerevuke na utembee katika ushindi ambao Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu huku wanateswa. But while they're here, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to do what? To set the captives free. I am here to set the captives free. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, that you may not become a target of the enemy. Because if you don't realize who you are, you become an easy target of the devil. And the devil uses even men of God to deceive you. Bwana Yesu asifiwe. It's not si vibaya kuanguka, but if everything you're doing in this church every Sunday ni kupiga kelele, hey, choma, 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 choma. If that is what you're only doing here, I have no business of being a pastor here. We are not here for those foolish things. We are here for kingdom business. Bwana Yesu asifiwe. We are here for kingdom business. Tunataka tuongoze watu ambao wana akili nini? Timamu. Yeah. You know the kingdom of God. It is what? Sound mind. We are not here to kuongoza watu ambao wamechanganyikiwa, angusha tu, unakuja hapo unasukuma kwa vitu na angusha. No, we are here to lead people with sound mind. Unachelewa wewe ni nani? Hata wakati unapoenda kuomba unachelewa wewe ni nani? But if you decide kwamba una mawazo timamu, I tell you, utanyanyaswa dunia hii. You have to come to that recognition that when I arrived in Jesus, I got everything that I wanted. Nikihubiri hivyo, one person was asking me, wewe style yako ya kuongea hii itafanya tu watu waendelee kuishi katika dhambi. When I came to Christ, I realized that sin had been defeated. Therefore, I have no business with sin. That's why this time we are not really talking about sin. We have no business with what? Sin. Biblia inasema if one is in Christ, is a new creation. The old is gone. The new has come. Na huyo mzee ambaye ameenda ni ta. Na I said here sometime, no relationship between the dead and the living. The dead is the sinful you ambaye alikufa wakati ulimfanya nini? Ulipokea Yesu. Na huyo ambaye alikufa alikuwa mwenye dhambi, na ulipookoka alizikwa na akaenda.
Na kazi yako ni kutambua kwamba amekufa na umwachilie aende, usiendelee kuzungumza na yeye. Yule mwenye dhambi wewe ambaye alikuwa anaishi alikufa, ni kiumbe cha kale. Don't speak to him. Don't tolerate him. Wacha alale kwa amani. Let the old you rest in peace. You are a new creation in Christ Jesus.
Amen.
So sin is not our business. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are a new creation. The old is gone. We are no longer slaves of the past, but we are free and slaves of the new man, Jesus Christ. We are not slaves of the past. Unajua wana wa Israeli walikuwa wamevuka, wako njiani wanaenda nje hadi, lakini they were still slaves of the past. Wamevuka, but in their mind they had not crossed over. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado katika mawazo yako haujavuka. Kwa hivyo wakati umeokoka, vuka hata kimawazo. Ndio maana unapokuja hapa, when you treat the word of God, the word of God renewing your mind. Uvuke kabisa. Let your mind understand that I'm a new creation. The old is gone. Behold, the new has come. Let your mind know that. Kwa sababu mawazo yetu yana tabia ya kukumbuka mambo ya kale. Nilisema ya kwamba hata kama umezika mtu ambaye mlikuwa mmezoeana, alikuwa rafiki yako, akili yako haimsahau haraka. Huyo mtu bado anaweza kuja kutembea kwa ndoto, si ndio? Unaota unamuona, lakini unapoendelea kuishi unaanza kutambua kwamba kwa kweli huyo alikufa, hayuko tena. Hiyo memory yake inafanya nini? Inaanza kupotea. Sasa hata wewe ulipookoka, huyo mtu wa kale huwa anajaribu kufanya nini? Kuja kutembea. Wewe umeokoka, ulikuwa mwizi, lakini kidogo kidogo mwizi anakuja kutembea katika mawazo yako. Akikuja unamwambia namna gani?
Wewe enda lala kwa
Wewe lala salama, mimi sina uhusiano katikati na wewe.
na wafu.
Wakati unaona mtu ambaye alikuwa rafiki yako hata kama amekufa, nasema kwamba tu amekufa amelazwa hapa, alafu tukwambie kwamba kaa na yeye kwa hiyo nyumba peke yako, utakaa na hiyo wakati alikuwa rafiki yako mnapendana, lakini hiyo siku kwa sababu amefanya nini?
Hakuna siku.
Amekufa, hakuna uhusiano katikati ya aliyekufa na aliye hai.
Hai.
Hata kama alikuwa rafiki yako unamwambia aende. Ndio maana siku ya kuzika mtu wa kwanza kuchukua paguo ni rafiki yako. I tell you. Sababu anasema kwamba huyu na wanakanyaka, wanaweka mchanga na anakanyaka.
Ameenda.
Marafiki yako by the way ndio wanakuzika. Sababu anatambua kwamba hakuna urafiki tena na wafu. Huyo mtu wa kale ambaye alikuwa mlevi alikufa, wacha alale salama. Akikuja kutembea mkemee, mwambie hapana, sina uhusiano na wewe. Wewe lala salama. Huyo ambaye alikuwa muongo ndani yako ambaye alikufa, alale salama. Huyo ambaye alikuwa msharati, Let that person rest in peace. Mwambie sina uhusiano na mambo ya usharati, yule alizikwa. I am a new creation in Christ Jesus. You have to realize who you are. So as long as the Israelites were in the wilderness, they were forever moving and searching. But nimesema kwamba entering the promised land meant that they had what? Arrived. So not realizing that when we arrived in Christ Jesus, we received everything in him. We may continue looking for something and never find it. Therefore, your work is to relax. Jesus finished the work for us. And your work is to relax and just come to that knowledge of that truth. Anza kusoma Biblia na uanze kutambua what you have. Unajua Waisraeli walipoingia katika nchi ya ahadi, sasa Mungu amewapatia walichokuwa wanataka. The only thing ambao walikuwa sasa wafanye, they were to possess the land. So they had inherited the land, but what we check in Joshua 18 verses 3, they had inherited the land, but they were not possessing the land. Maana yake unaweza kuwa umeokoka, but what you need to possess rightfully as a Christian in your life, you're not possessing. Kwa kweli umefika, but are you possessing? Sababu in Joshua 18 verses 3, Mungu anaambia Joshua namna gani? How long shall you wait to go in to possess the land that I gave to their forefathers? Maana yake nimeshawapatia, lakini hamjafanya nini? Hamjamiliki.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapofika katika Yesu Kristo, ufanisi ni wako. How long shall you wait to go in and prosper? Because prosperity is yours. Good health is yours. How long? Because sometimes mtu anakuwa mgonjwa, unasikia mtu anasema, Mungu nakuomba ukipenda uniponye. God, no, God has already provided healing for you. Instead of kuambia Mungu ya kwamba naomba uniponye, just say that God, I thank you because I am healed in Jesus' name. Because healing is your portion. Kwa hivyo walipoingia nchi ya ahadi, sasa wameingia, they were to possess the whole land. But by this time when Joshua, Mungu aliongea na Joshua chapter 18, what were they doing? Walikuwa hawaja possess. Walikuwa wamemiliki tu sehemu kidogo. That's why when you come to Christ you have everything. But do we really have everything? Ile swali nauliza, sema katika Yesu niko na kila kitu, lakini wewe kwa kweli uko na kila kitu? So Israelites walipoingia nchi ya ahadi, they had what we call an occupied territory. And every one of us still in our life, you have an occupied territory. The land that God has given to you, but you have not yet possessed it. Go for it. Bwana Yesu asifiwe. Go for it. The areas ambayo unafikiria kwamba sijaweza kumiliki vizuri, go for it. Don't be slack. Unajua Israeli walipoingia, tuseme hii ilikuwa mpaka, wameshavuka, wameingia nchi ya ahadi. There were two tribes ambao hawakutaka kuingia ndani kabisa. Walikuwa wanakuja wanafika hapa, wakati mchana wanatembea, alafu usiku wanarudi. Lakini kuna wengine walikuwa wanaenda mbele. Lakini kabila mbili zilikuwa zinakaa huko kwa mpaka. Ana ni watu ambao wameokoka, lakini wanasema kwamba kikiumana I can go back. Eh? Kuna watu ambao wameokoka lakini wako karibu kwa mpaka. They don't want to go deep in Christ to possess everything that Christ has for them. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameokoka ndio, lakini hawana haja sana na mambo ya Mungu, si ndio? Hawana haja. Nimeokoka chache nitakuja tu, lakini niko tu. Wewe unakaa hutaki kusonga ndani. You don't want to launch deeper to get more that is in Christ Jesus. Lakini kazi yako wewe ni Mkristo wa kawaida. Hautaki kutembea uonekane mbele. So deep inside you, God has given you that ability. And some of us who are seated here, everyone here has been gifted with a gift from God. But because people hawataki sana mambo ya Mungu, hawataki kwenda mbali, kile kipawa ambacho Mungu amekupatia hakifanyi kazi, but you have been a member of this church maybe for 1 or 2 or 3 years. Bwana Yesu asifiwe. And my urge to you, you are not called to be a full-time member sitting and just going home. That's what you're calling in this church. You're calling in this church to pursue. Ingia ndani kabisa, ujue ulicho nacho katika Yesu Kristo. Usikae pale miaka 10, miaka 5, miaka 3, wewe ni yule yule yule. No, go deeper. Usikae kwa mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Umejua Joshua anang'ang'ana kuongoza wana wa Israeli sana, na mwishowe Joshua hakuweza kuinua kiongozi kwa sababu hao watu walikuwa kichwa ngumu. Anaongoza lakini hata hakuna mtu anataka kwenda ndani kwa mambo ya Mungu, si ndio? Sasa anabakia Joshua peke yake akiongoza. And in this church mimi sitaki kufa kama Joshua. Eh? Ya kwamba mimi nitakuwa tu kiongozi mpaka mwisho. Hamna. Watu wengine lazima muinuke. Who knows? Maybe one of the greatest pastors that will pastor this church in the near future is seated here. But because we hutaki kwenda deep na mambo ya Mungu, unakaa kule. Anaomba akiona kabisa nenda, anaogopa asiombe sana, eh? Nisiombe sana. Nisiombe sana, hii mambo inaweza kuniharibu kichwa. We are that kind of Christian. I want us to go deeper. Why I'm saying that we have to take over Taking over inataka watu ambao wanaamua kama ni mbaya ni mbaya. Haukui tu mtu wa kawaida. For Joshua to lead the children of Israel, he had to be strong and courageous to go in and possess the land. Hakuwa mtu wa tu hivi. Because one of the problem ambayo inakuwa ndani ya Wakristo ni kitu kinaitwa tunaitaka looking at others. Hata nisipokuwa kuimba, Strisa yako ataimba. Hata nisipoongoza ibada, Pastor Chomba yako ataongoza. Hata nisipocheza keyboard, si Hesbest yako ndio atacheza keyboard. Looking at others inakufanya usongi. My message this day was to come and encourage you, please. It is time to take over. But unless you realize the potential that is in you, you will never walk in the full potential that God has given to you. You'll never. And what is my work? My simple work here is to put you in an environment where you can discover the ability or the potential that is in you, so that by your own you can begin to do great things for God. Haungojei Pastor Chomba, haungojei Pastor Mark. That power is also in you. That ability is also in you. For things to get moving in this church, Pastor Mark and Chomba cannot do it alone. We need you also to step in and we go forth together. Bwana Yesu asifiwe. For things to get moving, we need everyone to step in. Hallelujah. And as a pastor in the church, sometimes, people don't want to go deeper. They don't want to care. Hii kanisa inaoshwa aje, they don't care. Si ndio? Nani anapanga hii kanisa? You can be a member of this church for over 1 year and you don't know hii kanisa huwa inaoshwa namna gani, inapangwa namna gani. Wewe unakuja unakaa, wewe usikuwe Mkristo wa kawaida bwana. Hii mwaka tafadhali, hiyo tabia hapana. Because if we are really to step into what God has for us, we need people ambao wako tayari kusonga mbele, si watu wa kukaa chini. Because the prosperity we talk about in Christ Jesus is we prosper on the way. When we are going, prosperity gets us there. But if all of us have to sit down, nangojea, oh, nani atafanya? Nothing will move. It is everyone, akuwe mtoto, akuwe kijana, arise and shine. For the light has come and the glory of God has risen upon you. It is you to rise up. Tell your neighbor, rise up. Mwambie wakati wa kulala umefanya nini? Umekwisha. One of the reasons why the children of Israel walizunguka katika nchi ya ahadi ni kwa sababu of unbelief. I can be speaking here, but hearts of people are still full of unbelief. If they are full of unbelief, we will still go in circles in the wilderness. For us to get out of this wilderness, we have every one of us to arise and go. Unbelief has to get out of us. Bwana Yesu asifiwe. Umejua Joshua and Caleb waliamini ya kwamba God has given them the land, but the rest of the people never believed. And because of that reason, all of that generation died in the wilderness. And I don't want you to die. I don't want you to die in the wilderness. I want us to have the spirit of Joshua and Caleb. We are well able to go in and possess the land. Bwana Yesu asifiwe. We are in a place where we have to make a decision now as a church. Because if you continue sleeping, nothing will happen. But if every one of us is going to rise up, something is going to happen. One thing I was just thinking that came into my mind, and I was meditating about this verse. Why are we still in this place? May it be that we have a group of people that are carrying unbelief in their heart. Our time to get out of this place has come. Now, by the way, I was tempted to come and announce this Sunday that from today we are closing this church. Tutafute mahali mpya. And one of these Sunday, expect for me to make that announcement. Unless we close this tent, We are not going anywhere. We have to close this tent because we have no place to worship. Then we will get a place. So any time from now, I will make an announcement. And once I make an announcement, tutabebana kila kitu penye tutaweka, tutajua.